Tarehe 20. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kilifi.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, shirika la maendeleo ya wanawake linataka serikali kuwa na mazungumzo na upande wa upinzani ili kupunguza joto la kisiasa nchini na kuondoa taharuki iliyopo kufuatia maandamano ya upinzani. Mwenyekiti wa kitaifa wa shirika hilo Rahab Muiu amekariri kujitolea kwa shirika hilo kuunga mkono uwiano na maridhiano ya kitaifa kupitia mazungumzo, hasa wakati huu ambapo Wakenya wanapitia hali ngumu ya kimaisha. Shirika hilo vile vile limemwomboleza Grace Onyango aliyekuwa mwanamke wa kwanza mbunge na meya ambaye alifariki wiki iliyopita. Zipora Kitonyi amemtaja Grace kama aliyejitolea kuwatumikia si tu wanawake bali taifa nzima kwa ujumla.
As women and mothers, and these are grandmothers and one here is great-grandmother, we have borne the brunt of the conflicts in the past. We have seen cases of sexual violence, harassment, exploitation, and destruction of property, schools, homes, and businesses. It is not possible to recover these losses. They leave permanent scars and have long-lasting effects on our families, our communities, and indeed the nation. Our call as Maendeleo, let's not go back there. Dialogue is the answer. We call on our leaders to put the country first, to meet at their level and talk to one another. We want to prioritize the welfare of wananchi and ensure that they are protected from violence and harm. And from us in Maendeleo, dialogue is the answer.
Mama Grace Onyango has not just left us, she has left us with a very, very rich legacy. And therefore, I would like to urge Kenyan women to emulate what Mama Grace Onyango has done as we mourn her leaving us temporarily. I would like Kenyan women to look at the journey that she has taken in shaping the shape of our women in leadership in this country in many ways.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tuna taarifa zaidi.